Linakuja kwako. Maana Biblia inasema as you look unto Jesus. Tunapoangalia Peter, kuja tuendelee pamoja. Who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Amen. Kuna mambo matatu pale natamani tuweze kuyaangalia, kwa sababu tunaweza kuwa tumeangalia vitu zingine na kupitia kuangalia vitu zingine tunakosa. Pigia Peter makofi mazuri tunapoendelea kuhubiri na yeye. Kwa hivyo tunaongea juu ya looking unto Jesus.
Kumtazamia Yesu.
Wakati tunasema tumtazame huyu Yesu,
Ila twasia kana tumusisye Yesu,
inamaanisha zaidi ya kumuona
imaanisha yuluwa umwone munango undu umwona
kuliko jinsi watu wanachukua ili andiko.
Aha, mbe wondu andu mosa maandiko
Nataka nilete kusema kwamba
nenda ninene nasi ati
wakati unamtazama Yesu
ila ukumusyaisya Yesu
ni wakati unapata ufunuo
nila ukwata uvuanio
wa ukweli wa Mungu ndani ya moyo wako.
wa uw'o wa Ngai nthini wa ngoo kana thayu waku.
Na ndipo nataka kusema wakati tunatazama huyu Yesu,
Kyo kitumi ngwenda kwasya ila tumusisya Yesu,
kitu kimoja anafikia kuachilia kwetu
kindu kimwe kilolekasya mathayuni maitu
ni kutupa kuwa na furaha,
ni kutunenga utanu, kwitha na utanu,
na zaidi anatupea neema ya kubeba msalaba wake,
na itunenga ona mumo wokua mukelanio wake,
na pia anafikia kutuondolea aibu.
na ivikia ona kutuvetangia nthoni.
Kuna watu wengi wamekaa na aibu,
Ve na andu aingi mekalite nthini wa
maana Mungu kila wakati anawaambia nitazame,
nake Ngai kila indi emeanzia isi
maana ninajua tumepewa watu wazuri.
na nundu nilisi tunengetwe andu aseo,
Kuna marafiki wazuri ambao wako katika maisha yetu,
twina anyanya aseo ala me mathayuni maitu.
lakini wakati tunaelekeza macho yetu kwa hawa watu,
Lakini ila tu sisi andu asu,
wakati tunaelekeza macho yetu kwa vitu tulizo nazo,
ila tu sisi sindu ila twi nasyo,
wakati tunaelekeza macho yetu kwa kazi ambayo tumepata,
ila tu syaisya metho maitu kwa mawia ala tukwete,
wakati tumeelekeza macho yetu kwa shida tunazozipitia,
ila tutwaa metho maitu katika mathina ala twisila,
zinafanyika kuwa vizuizi
nitwikaa ICA
za kukosa kuruhusu Mungu atusaidie katika maisha yetu.
sya kwema kwitikilia Ngai atuthukume mathayuni maitu.
Maana Mungu ako na nguvu za kubeba msalaba wako,
Nundu Ngai ena utonyi wa ukua ngelanio yake,
ako na uwezo wa kuweza kubeba shida zako.
ena utonyi wa ukua thina waku,
But wakati unaingia katika shida,
lakini ila ulika thinani
unafikia kuondoa maisha yako katika Mungu,
uvikia kuvetanga thayu waku vala ve Ngai,
na hiyo shida inakuwa mzito kwako.
Na thina usu uyendea kuitavia.
Familia inaweza kuwa nzito,
Family no ithe ingito,
huduma inaweza kuwa mzito,
ona kuthukuma Ngai no kwithe na uito,
mambo yako ya maisha yanaweza kuwa mazito,
maundu maku ma thayu no methe mena uito, lakini Ngai nutunengete mwomo.
lakini Mungu ametupea mlango. Anasema kujeni kwangu
Easiai ukai kwakwa
mlie na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha.
inywe mwina miio mito, nakwa ninguthiumuthia
Ni kama kusema tena kwa lugha nyingine, nitazameni nyinyi mlie na mizigo mizito,
No ta kwasya ati nzyaisye inye inywe ala mwina miio mito, ukai kwakwa
kujeni kwangu mimi nyinyi mlie na mambo yako na shida,
inywe mwina maundu mena mathina,
nami nitaweza kuwapumzisha,
nakwa ningumuthiumusia, Ningumukuia.
nitaweza kuwabebea. Na ndipo Paulo akaandika hiki kitabu,
Na nicho Paulo andikie ibukuni yii,
akaambia wapendwa wa nyumba ya Mungu,
asia endwa ama nyumba ya Ngai,
tuangalieni Mungu kulingana vile Paulo alipoandika haya maandiko.
amusiaisye Yesu kulingana nondo Paulo andikie maandiko, onie kaniso
Aliona hili kanisa ikiwa inatazama upande mwingine,
uisiaisya ngaliko ingi,
ikiwa kuna vitu wanaotazama na imani yao ni kama imeenda huko.
mena syindu meusiaisya na mwikio woo ni ta wendie ngaliko isu.
Hata nasema hivyo kwa sababu
Ni kwondo
kuna mtu hapa saa hizi ana complain ndani ya moyo wake,
vena mundu va ukuteta thayuni nthini wa ngoo yake
kwa sababu anasema ni fulani hajanisaidia.
nundu yasia ningania taneso ndethesye
Wakati nilikuwa napata hii message, ilikuwa inanisaidia kitu kimoja.
ila ninakwata uvoo na ndethasya unduni umwe.
Kuna formula ya Mungu kufanya watu wakusaidie.
Vena nzia ya Ngai kwa kutwikithia andu mautethie.
Ukiweka macho yako kwa Mungu,
Waiya metho maku vala ve Ngai,
Mungu atapea burden watu
Ngai nunenga andu muio na nimekuka kwondu waku.
na watakuja kwa sababu yako. Tulikuwa na ushuhuda mmoja kule Nakuru juzi.
Tunai na ukusi umwe kuya Nakuru.
Kuna kijana mmoja amekuwa zaidi za Mpanza.
Vena mwanake umwe withitwe ngaliko sia Mombasa.
Alikuwa displaced
Niwavetangitwe
kwa sababu alionewa na watu wao.
kwondu no ai mwone na andu makwo nai na kiveti
Na alikuwa na bibi. Na akafanya amuzi moja, achukue familia yake aende mahali ambapo ameweza kutoa bibi
na atua utwi umwe ose musyi wake athi vala umitie kiveti
ili wakaweze kupewa mahali pa kukaa.
niketha manengwe vandu vaikala
Kwa sababu wale watu ambao ni wazazi wake
nundu ala asyai make nima muleile kana nimaemie kumutethia
wameweza kumgeuka ama wamekosa kumsaidia, na zaidi wamemfukuza na familia yake yote.
na mamulunja vamwe na musyi wake.
Na wakati alienda huko akapokea msaada,
Na ila waendie kuya akwata utethio
akasikia shida hii, wacha niipeleke Heaven Gates,
ewa thina eka ni utwae Heavens Gate, eka nitwae thina kiimani na kiimani
wacha niipeleke mlimani kwa. Na akaamua akaenda mlimani. Akaenda akakatiwa risiti vizuri ya kulala kwa nyumba ama mahali unaweka vitu zako.
athi anengwa receipt ya ikalabu kana vandu vala utonya kuya sindu syake.
Wakati aliingia kwa room akasema, jinsi niliweza kukosa mahali pa kukaa,
Ila walikile nyumbani asio tondu naiye vandu va kwikala
siwezi kuja hapa kwa mlima, hata kama niko na nyumba mahali naweza kaa,
nditonya ukava mboyani onetha ningwatie vandu ndonya ikala
niingie kwa nyumba nilale, nitaenda kulala kwa madhabahu.
nilike vu na ndikoma nithi ukoma va kithembeoni na athi vanduni vau.
Na akaenda mahali pale. Ni kama lugha nyingine alisema, sasa natamani, maana nimebahatika kuja hapa, na nataka kutazama Mungu kwa sababu ya ile hali nimepitia.
Kwa ndeto ingi aisie yu nienda nundu ningwatie mwanya wa ukava nienda umusisya Ngai nundu wa mawisilo nosa aitambia yu
Na akachukua hatua hiyo kwa ile siku ambazo alikuwa mahali pale.
kwa mithenya ila ai vanduni vau na atanamba uvauma
Na kabla atoke mahali pale, Mungu akapea mtu mzigo,
Ngai anenga mundu muio amumanthe amuthoye kitheka na imwakia
amtafute, amnunulie shamba, amjengee, aweze ku make sure
ahakikishe kana ni watulia.
amesettle. Mungu akaweka mtu mzigo
Ngai ekia muio thini wa mundu
ili naye aweze kubeba mzigo
niketha nake akue muio
huyu kijana alikuwa anapitia.
mwanake ula wakuite kana wesila
Na kama angechukua hatua ya kusema,
na ketha ndaose tambia ya kwasia katika thino
katika shida hizi sitatazama wale watu wamenifukuza, sitatazama wale watu ambao wamenipokea hata kama ni wazuri,
ndisyaisya ala mandungiche ndisyaisya ala manthokisye
sitaanza kupigia watu simu nikiwaelezea shida zangu.
ndiambia no kunia andu simu ndimaelesya thina wakwa
Wacha nipeleke shida zangu mahali kwa Mungu.
eka nitwe mathina makwa kwi Ngai.
Na ndiye aliamua kujitenga,
Na nicho kitumi wamuiye vathula na athi kiimani.
akaenda mlimani. Na ninataka nikuambie, neno la kwanza ambalo tunaambiwa tunapokea wakati tunamtazama Mungu, kijana huyo alitoka mlimani akiwa anacheka, hata kama alipanda akiwa analia,
Na nienda ukwia ati ndeto ila ya mbee twi watwosa ila tumusiaisya Yesu aumie kiimani athekete kana ena onetha aendete ayite
machozi yake yalipanguzwa mlimani,
methoi make ni mavangulilwe kiimani
machozi yake yaliondolewa mlimani.
methoi make no wavetangiwe nundu wake
Ni kwa sababu gani? Aliamua kutazama Bwana.
ni wamuiye kumusisya Yesu.
Ninakuombea hiyo neema, maana kuna ushuhuda unaandaliwa leo kwa watu ambao mtazamo wao walikuwa wameweka kwa watu,
Ni uvoya mumo usu nundu vena ukusi ukumbaniwa kwa andu ala maiyite usiisyo woo kwa andu ngoo syao maiya vala ve andu.
mioyo yao wakaweka kwa watu. Ninaomba leo muhamishe mioyo yenu na macho yenu.
Nivoya umunthi mwose ngoo syenyu na metho menu vena Ngai ula
Kuna Mungu ambaye ako na kitu chochote unahitaji, yale mambo yote unahitaji ako naye.
ena kila kyonthe ukwenda ala maundu onthe ukwenda ena mo.
Hebu jiambie, ungekuwa kama ingekuwa ni wewe,
Ketha nuwe
Shamba umenunuliwa.
Kitheka no wanengwa no wathoewa.
Na si shamba peke yake, huyo mtu amepewa mzigo, amefinywa
Na ti kitheka ni mubinyie no wanengwa muio burden.
mpaka amepewa mzigo ya kujengea.
No wanengwa mpaka burden ya kukwakia.
I make sure ya kwamba umepewa funguo mahali unaingia kwako vizuri.
A make sure kana no wanengwa ubunguo wa ulika kwaku nesa.
Mahali nilikuwa nasema pokea.
Osai.
Unaona mahali Biblia inasema kwamba despising the shame.
Ama kuipuuza aibu.
Hii ni aibu ambayo tulikuwa nayo.
Hii ni nthoni ila tunaĩ nacio.
Na wakati Yesu alikubali kuchukua aibu,
Ila Yesu wamuie kwosa nthoni citu ni watuvetangia nthoni.
alikuwa anatuondolea aibu. Kuna watu hapo wanatembea na aibu.
Ve na andu baa mate mesila nthonini.
Huyo kijana kama kuna maneno yalimfuata,
Mwanake ucio ketha ve ndeto cia mwatiie.
ilikuwa ni wewe ni mtu gani umeoa hauwezi jengea mke nyumba.
Yai niwe muthukumi wa Ngai utwanite ndutonya akia kiveti nyumba.
Hata in-law ninajua hata kama alimkubali
Ona etha in-law ni mamwitikilile.
aweze kuwa na mahali pa kukaa, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa na manunguniko
Ndutonya itha na vandu va kwikala. Lakini ngoni sio ni maina kuteta
juu ya jinsi huyu mtoto alichukua mtoto wetu,
yulu wa mundu wosie mwana witu
kwa nini hawezi hata kumjengea kwa nyumba?
na ndatonya ona kumwakia.
Lakini wakati aliangalia Yesu,
Lakini ila wasisie Yesu nthoni ni ciavetangiwe.
aibu iliondolewa. Aibu iliondolewa.
Nthoni ni ciavetangiwe.
Na leo kuna watu aibu yao inaondolewa.
No munthi ve andu mevetangiwa nthoni.
Kuna watu ambao wametembea na aibu, lakini aibu zetu zinaondolewa leo, kwa sababu Yesu alichukua aibu zetu
Ve andu meutembea na nthoni. Angi nthoni cio ni civetangwa. Nundu Yesu niwosie nthoni citu niketha tukwate ndaia.
ili tupokee heshima, tuwe watu wa heshima.
Twitha andu monengwa ndaia.
Alichukua kila kitu chote chetu,
Niwosie kila kindu kwitu.
uzito wote ambao tumekuwa tukibeba,
Uitu wonthe ula twakuite
uzito ambao tumekuwa tukiubeba,
ona uitu ula twithaa tukuite ni watwikie guo bangalanioni niketha vetange uitu ucio niketha ngoo citu ciithe tano.
alifanyika pale msalabani ili aondoe huo uzito, ili mioyo yetu ikuwe na furaha. Na zaidi anasema ya kwamba
Na endea na kwasia ati
kukaa mahali pale ametupa nguvu
kwikala vandu ni vandu tunengete vinya
ili tuwe na uwezo wa kubeba msalaba wake.
niketha twine na vinya wa ukua ngelanio yake.
Na kuna watu ambao Mungu atawapa nguvu siku ya leo
Ve na andu Ngai ukumanenga vinya
ili wawe na neema ya kubeba msalaba wa Bwana.
niketha methe na mumo wa ukua mukelanio.
Tazama hii andiko iliyo katika kitabu cha Mark
Sisia maandiko ame bukuni ya Marko 32.
32. 32. Wacha tusome 35, Mark 1:32. It is good to seek the face of God.
Ni vyema kutafuta uso wa Bwana.
Now in the morning, having risen a long while before daylight, he went out and departed to solitary place, and there he prayed. 36, Mark 1:36 inasema, and Simon, those who were with him, searched for him. When they found him, they said to him, everyone is looking for you. Nilikuwa naangalia hiyo mwisho, anasema,
Nisiasia moisosu yasia.
Nilikuwa naangalia hiyo andiko ya mwisho 37 inasema, when they found him, walikuwa wanamtazamia ama wanamtafuta.
Ni mamomantha.
Wakati walimpata,
Ila mamonie
Simon Peter akaambia Yesu, kila mtu anakutafuta.
Simon Peter atabia Yesu kila mundu nukumantha.
Ukiangalia pale juu, Yesu anaongelelewa jinsi aliponya watu,
Wasisia bayolo Yesu enene wolo wa andu
miujiza mikubwa alifanya,
ciama nene ila weka undu wa thayuka ciandu
vile alifufua watu, vile aliweza kuponya watu, jinsi alileta uregesho kwa maisha ya watu.
ona undu wa voa ciandu nondu waetie utungio mathayuni ma andu
Na watu wakaona mtu ambaye anawasaidia,
na andu mona mundu uketwo matethia
wakaona mtu ambaye anaondoa shida ambazo mwanadamu hawezi ondoa.
mona mundu kuvetanga thina ula mundu utavetanga.
Na kwa hivyo Maana Yesu alikuwa ana tabia ya kuomba.
Na kwondu Yesu niwaĩ na mutuo wa uvoya.
Hapo Biblia inasema kwamba akaamka mapema akaenda mahali pa kuomba.
Amuka kwacha tene ambata kuthi kuvoya.
Na ni vizuri kuomba mapema.
Na nuseo kuvoya tene.
Na alipoenda kuomba, walipoamka wakaanza kumtafuta, wakakuta hayuko.
Ila waendie kuvoya, ila waamukie, mambiie umumantha, mamwithia ndatevo.
Maana walikuwa wameweka macho yake kwake.
Nundu nimaiyite metho moo vala uwaĩ.
Ndipo Simon Peter akiwa anawaongoza
Na ni kitumi Simon Peter amatongoesye atembea kila vandu
akatembea kila mahali mpaka wakampata mahali alikuwa anaombea.
mpaka mamwithia vala wavoyea.
Na ninafurahia sana maana
Na nitania muno
pia Peter alikuwa anabeba ujumbe ya watu.
nundu Petro no akuite ũvoo wa andu,
Alikuwa amebeba ujumbe wa kanisa yote kama hii.
no akuite ũvoo wa kanisa wonthe to.
Ndipo alienda akamwambia watu wote,
Nicho kitumi waendie amwe andu onthe
ni wewe wanakutafuta.
niwe mekumantha.
Kwa nini walikuwa wanamtafuta?
Mamumanthaa niki?
Walikuwa wamepokea ukweli wake
Nundu nimosete uw'o wake
na wakauamini, na sasa ikawafanya wawe na nguvu za kumfuata.
na makawikia na wa matwikithia kwitha na vinya wa kumwatia.
Wakati unaona matendo ya Mungu ndani ya maisha yako,
Ila tukwona meko ma Ngai thayuni waku,
wakati unakutana na Mungu kupitia ukweli wake jinsi anavyofanya,
ila kwithia na Ngai kwithia uw'o wake undu ukwika,
nataka nikwambie hautaweza kutoa macho yako
nenda ukwia kana ndwisaumia metho maku
uyaelekeze mambo mahali pengine,
no imaelekeza vandu vangi,
bali macho yako utayaweka kwake.
lakini metho maku imaia kwake.
Wakati challenge inapokuja kwa maisha,
Ila mathina meuka thayuni,
wakati shida zinakuja kwa maisha,
ila thina ukukukia thayuni,
hautakuwa tu ni kupiga simu ukitafuta watu
ndwitha no kukuna simu ikune andu niketha moke kuutethia.
waje kukusaidia. Utakuwa unajua formula ya kupata msaada ni namna gani.
Witha wisi nzia ya kwata utethio ni ata.
Nataka niseme tumekosa kujua hiyo concept peke yake.
Twaitomanya onzia kana undu usu wi woka
Vile Mungu anapigananga vita kwetu.
undu Yesu ukitana kau kwondu witu.
When we are confronted by issues,
Wakati tunapatwa na mambo ama majaribu, wakati tunaingia katika shida,
when we get into problems, tumekuwa kitu cha kwanza ni kutafuta watu wa kutusaidia.
twithite undu wa mbee ni kumantha andu motutethia.
Kama unajuana na OCS,
Ketha ni wisene na OCS,
kama unajuana na pastor, kama unajuana na mwalimu, kama unajuana na yeyote mkubwa,
ketha ni wisene na pastor, ketha ni wisene na mwalimu, ethwa wisene na munene ona wiva,
hawa ndio watu waliye katika moyo.
andu na ala mengoni.
Lakini nataka nikuambie siku ya leo na nikufundishe njia rahisi ya kutatua shida zako,
Lakini nenda kwia umuthi na ndio bundisya nzia mbuthu ya kwete solution na mathinani maku, nzia mbuthu ya ukua wia wa Ngai,
njia zaidi ya kubeba huduma, njia zaidi ya kubeba familia,
nzia mbuthu ya ukua mucii waku,
njia zaidi ya kubeba maono yako,
nzia nzeo ya ukua woni waku,
njia zaidi ya kubeba ndoto zako,
nzeo na ya ukua ndoto ciaku,
njia rahisi ya kupigana vita
nzia mbuthu na ya ukitana kau
ni wakati wanabeba vita zako naelekeza kwa Bwana.
ni ila ukwosa kau waku ukamunenga Yesu.
Maana watu wote walikuwa wagonjwa,
Nundu andu onthe ni maya wau,
watu walikuwa na shida ya familia.
au andu mai na mathina ma kimucii.
Wakati walimtambua Yesu kama Mwokozi,
Ila mamumanyia Yesu ta mutangi, ni mwendeie kana mathi vala ui kwisila nzia ino, na ingi ni mavoiye, angi ni mathaiwe.
waliweza kumkimbilia katika njia hili, na wengi walipona, wengi walikombolewa. Biblia pale chini inasema kwamba but he said to them, let us go into the next town,
Bayethio Biblia yasia nake amea twende ikungi.
that I preach this there also, because for this purpose I have come forth. And he was preaching in the synagogue through the Galilee, casting out demons. Yeah? Unaona vile Mungu akiendelea huko, alikuwa anajua kuna watu wamesumbuka sana.
Niwesi kana be andu mathinite muno,
He was casting demons.
niwaumasia daimon, niwatheasia.
He was cleansing lepers. Now leper came to him, imploring him, kneeling down to him, saying, if you are willing, you can make me clean. Ha? Ona vile jinsi watu walikuja.
Ona undu andu mokie.
Kupokea msaada kwake.
Kwosa ũtethyo kwake.
Na ndivyo naye neno leo linatuambia tutoe macho yetu kwa watu.
Na nicho kitumi ndeto ikuya tumie metho maitu vala ve andu.
Tutoe macho yetu kwa vitu.
Tumie metho maitu syinduni.
Kuna vitu nzuri zinatuzunguka.
Vena syindu nzeo ituthiũlũlũkĩte.
Lakini tukielekeza macho yetu kwa Mungu, kuna watu hapa wataweza kuponywa.
Lakini keka no tũmũsisye Yesu, Vena andu vaa matonya ũvow'a.
Kuna watu hapa ambao wataweza kuinuliwa mahali walipo.
Ve andu mekũkĩlw'a vala maĩ.
Kuna watu watatolewa kwa shida.
Ve andu meumwa mathĩnanĩ.
Ninatamani ukiwa mahali pale ukikaa, huo naambia Mungu, kuna jambo nimepigana nalo, lakini leo maana umesema tukutazame.
Nĩenda ũilyĩ o vau ũilyĩ. Nĩthete ndiĩa Ngai, ve na ũndũ ngũkitana naw'o, Lakini ũmũnthĩ nũndũ nĩwasya tũkũsyaĩĩsye.
Leo umesema tukutazame.
Nĩwasya tũkũsyaĩĩsye.
Nimekuja kukuletea hii jambo
Nĩnooka ũkũetea ũndũ
ili Bwana ukapate kuniondolea.
Nĩketha Ngai naku ũmbetangie.
Ona katika kitabu cha Isaia
One ĩvukunĩ ya Isaia 22.
22. Look to me. Isaiah 42:22. Look to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God, there is no another. Huh? Look at me
Nzyaĩĩsyei.
and be saved. And anasema the promise, instant promise.
Aha.
When you look at to Jesus,
Ahadi. Wakati unamtazamia Yesu,
instant promise.
Ahadi ya papo hapo.
Yaani ahadi ya wakati huo ambao unaipokea wakati unamtazama Yesu.
Amen.
Wakati unainua macho yako kwa Yesu.
Ila wamũkĩlĩlya metho maku Yesu.
Wakati unainua macho yako kwa Mungu.
Ila wasisya Ngai.
Anasema kwamba, look unto me and I will save you.
Easya, niangalieni mimi na nitawaokoa.
Si uweke Isaiah 45:22. Look unto me. Isaiah 45:22. And be saved.
Nzyaĩĩsyei mũtangĩĩwe.
Hiyo ndio neema ninaomba Mungu leo atupe.
Ũsu nĩw'o mumo ũla ngũvoya Ngai atũnenge.
Maana tuko na hali za maisha.
Nũndũ twĩ na hali cia thayũ.
Tunahitaji Mungu aje atuokolee.
Twenda Ngai oke atũtethye.
Na hii ni formula tu ambalo Mungu ametuambia ukitaka upate wokovu wangu.
Neno nĩ nzĩa ĩla Ngai ũkwĩa twenda tũkwata ũtangĩĩo wake.
Na maana wokovu unamaanisha hali ya kuokoa kitu katika hatari.
Nũndũ ũtangĩĩo wa nĩ kwasya kumya kĩndũ kuma mũisyonĩ.
Kuokoa kitu katika kitu ambacho kiko katika hali mbaya.
Kũtangĩĩa kĩndũ kĩ vandũnĩ vathũku.
Na ndivyo Mungu akasema, Isaya akaweza kufunuliwa hili jambo.
Nĩkyo kĩtumi Isaia wavuanĩiwe ndeto ĩno.
Ya kwamba nitazameni nyinyi.
Kana nzyaĩĩsyei.
Ili niweze kuwaokoa.
Nĩketha nĩmũtangĩĩe.
All you ends of the earth. Ama nyinyi watu wote.
Inyuĩ andũ onthe.
For I am God.
Kwa sababu mimi ni Mungu.
Hallelujah.
Amen.
May you receive the salvation of God.
Pokeeni wokovu wa Bwana.
As you shift your eyes to God.
Unapotoa au peleka macho yako kwake.
May the Lord save your family.
Bwana na aokoe jamii yako.
May the Lord save your business.
Bwana na aokoe biashara yako.
May the Lord save you in that situation.
Bwana na akuokoe kwa hiyo hali.
May the Lord save you today.
Bwana na akuokoe leo.
Maana ameona moyo wako na macho yako umeelekeza kwa Bwana.
Nũndũ nĩwonete ngoo yaku na metho maku Nũmũsyaĩĩsye.
Tazama wewe ni Bwana.
Ni Mungu
Ha?
wa wote wenye mwili.
Je, kuna
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
lolote usilo liweza? Je, tazama,
Tazama, wewe ni Mungu
mwenye
wa wote wenye mwili.
mwili Je, kuna
Je, kuna neno gumu lolote
lolo musilo liweza?
usiloliweza?
Yeye anasema Kwa sababu kwake hakuna jambo lililo ngumu
Yasia tumusiaisya nundu kwake vai kindu utatonya
ambaye anaweza shindwa kulitatua.
kilo utatonya kutethya kana kwika.
Na wapendwa, Mungu ako tayari leo
Na endwa Ngai niwiyumbanitye umuthi
kupumzisha wewe kwa hilo jambo ambalo kwako umeona ikiwa ngumu.
kukuthiumusia we unduni usu kwaku wonete wi muito.
Unaweza kuwa umehubiriwa hiyo neno mara mingi,
No itha utavitwe uvoo usu mala maingi, lakini ukulio umuthi ilike ngoni kwaku kana ve nomwe
lakini naomba leo liingie katika moyo wako ya kwamba kuna mmoja hawezi shindwa na jambo lako.
utaemwa ni nundu usu waku.
Even if that situation has gone beyond repair.
Hata kama hiyo jambo limeenda zaidi ya kutatulika.
Unajua kuna mambo yako yanawezaenda unauliza hii itarejea haji?
Ve maundu utonya ukulia undu uyu vatonya kwikwa ata.
Maana hata uvumi vile aliyo imeelekea,
No nundu usu uilie
yani imefikia watu wengi, na saa hii ni aibu imekuwa ndani yako.
uvikite andu aingi na yu nthonini isu nthini waku.
Yani kwako tumaini lako la kuona uregesho kwa mtu, kwa vitu, iwe ni biashara, inaweza kuwa haiko.
Wikwatyo waku maunduni na syinduni no withe wi muthelu ona wiani wa Ngai wi muvituku piu.
Hata kiunduma beyond. Tumekuwa mlimani na nimepata ushuhuda, kuna one of man tumekutana naye huko,
Vena mundu umwe twithianite nake kuya kiimani
na alishangaza watumishi wengi,
na nuseng'etie athukumi aingi ma Ngai nundu ndu mamutie
maana jinsi walimwacha walishangaa akiwa amevaa vizuri.
methie manethie ekite nesa no alikite ukini no alikite maunduni maingi.
Alikuwa ameingia kwa ulevi, ameingia kila kitu, kila mtu kwa mji alikuwa amemjua
Kila mundu ndwani ni wa mwisi kana ni wapalukile na mayisi kana nutonya ungama ingi na atumika nesa ni Ngai.
kwamba alianguka na wajui huyu kama atasimama, na alikuwa anatumika vizuri na Mungu. Lakini Mungu ambaye tunasema leo,
Lakini Ngai ula tumuweta umuthi twamusiaisya twaenda vala ui
tukimtazama, tukimwendea, hakuna jambo ambalo anashindwa kufanya.
vai undu utatonya kwika.
Alimchukua mavumbini, akampangusa, akamsaidia kusimama,
Ni wamwosie vaya dustin amuvangulanga amutethya kuungama
akamrejeshea sauti ya kumshuhudia,
amutungia wasya wa kumukusia amwikia nesa
akamvalisha vizuri, na saa hii anaendelea kuhubiri.
na yu nuendee na kutabania.
Maana alisema pombe nimeacha,
No nwaisye uki ninatia ona aka ninatia syindu syonthe ninaeka na nundu kula utangia eka nithi kwake andangie unduni uu.
wanawake nimeacha, hizo vitu zote nimeacha. Na maana kuna mmoja anaokoanga, wache niende kwake aniokoe katika hali hii. Nataka nikuambie, wakati alifanya huo uamuzi, amekutana na watu, watu wengine wameshangaa.
Nendo kwi ila waamuie kwiko niwithianite na andu aingi na seng'o
Yaani unaweza kutana na mtu unapanguza macho mara mbili,
no withiania mundu ukethia ndwene nesa
ni yeye ama unaona mapwanana,
niwe kana tiwe
ni yeye ama unaona mtu mwingine.
niwe kana wene mundu ungi.
Hii ndio Bwana hufanya.
Uu niguo Ngai wika
Na leo kuna mambo makubwa Mungu anaendelea kufanya
na yu ve maundu manene Ngai ukuthi kwika mathayuni maitu na miciini yitu.
katika maisha yetu na familia zetu. Na ndipo nimesema kwamba tunapomtazama Mungu,
Kyo kitumi nasya ati twimusiaisya Yesu,
is our source of help,
yeye ndio chemichemi ya msaada wetu.
is our source of our hope.
Yeye ndiye chemichemi la tumaini letu.
Kuna mtu anatumaini yule, hii jamii itakuwaje?
Vena mundu tena wikwatyo yulo wa musyi
Hii biashara na imeingia iko aje?
biasala nilikite betha baili ata
Hii madeni imekupea wasiwasi.
madeni yane maunengete mathina
Wakati nilikuwa pale mlimani na nikapewa hiyo ushuhuda wa huyu jamaa,
ila anaibaya kiimani na anengwa ukusi wa mwanakio
mtu anatazama Mungu
yani mundu asiasya Ngai
na Mungu anamshift
na Ngai aimuthamia
kutoka kwa uwezo wa kukosa kuwa na uwezo wa kununua shamba,
kuma vandu vala utai atonya kuwa kitheka
kukosa uwezo wa kujenga.
kwa utonyi ona wa kwaka kumbe ona ti thina ni thina lakini ti thina kwa Ngai
Kumbe si shida, ni shida lakini si shida kwa Mungu. Kukosa kuwa na uwezo wa kununua shamba
kwaiwa no utonyi wa kitheka ni thina lakini ti thina.
ni shida lakini si shida. Unaona vile Mungu mambo yake huondoa. Uko na shida lakini akitazama anaona si shida.
Ngai abetanga thina nundu wina thina nawe ausisia ona utena thina
Maana anasema kuja kwangu tu, jiachilie kwangu.
Nundu yasia uko kwakwa, ileche kwakwa,
Dakika moja hii shida ninaondoa.
ndatiko imwe ninguvetangia thina na ningukumia vau na ndikwia vandu vatulu uyikala na athui
Na ninakutoa mahali pale na kuweka mahali palipo juu. Unaketi na matajiri. Na ulikuwa unaomba jana, ndio ulikuwa unaomba.
iyo no uo navoya
Sitaki nikulete tu katika mambo ya ufanisi zaidi,
ndienda ukweta maunduni ma wailu wi woka,
lakini hiyo ni sehemu ya mahali Mungu pia hututendea
lakini isu no nzia ila Ngai utwikia ila tumusiaisya
wakati tunamgeukia. Licha ya kuwa anatutafutia ufalme
onetha nukutumanthia usumbi
na maisha ambayo ni ya utele,
na mathayu ma wingi,
maisha ambayo ni ya uzima.
mathayu ma uima kana mathayu
Hata kama tukimgeukia zaidi anatupa uzima wa milele.
na twamusiaisya nutunengaa thayu utathela.
Kuna vile tunaondoleangwa kwa aibu
Vena undu ula tuvetangawa kuma nthonini
na tunaondolewa katika mambo ambaye
na tui vetangwa maunduni
yamefanya tulie kwa siku mingi sana.
ala matwiitie matuku maingi.
Biblia inasema zaidi katika kitabu cha Mathayo
Biblia yasia ibukuni ya Matthew,
6 verse 33. Seek thee first the kingdom of God
tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na mengine yote yale.
and his righteousness, and all other things. Sasa ukijua hiyo formula, utatoa macho yako kwa Mungu kweli?
Yuwa manyanzi Yesu numia metho maku vala ve Ngai.
Kama ukijua kupata jamii nzuri,
Ketha wamanya kukwata musyi museo
ni lazima nipate Mungu kwanza.
no mpaka nikwate Ngai mbee.
Kama ni kupata biashara nzuri,
Ethwa ni kwitha na wia museo
ni lazima nipate Mungu kwanza.
no ngwataa Ngai mbee.
Kama ninatamani niweze kuishi maisha ya amani,
Etha ningwenda kwikala thayu wa muuo
ni lazima Mungu aweze kutangulia.
no mpaka Ngai andangulie kana athi mbee wakwa.
Kwa hivyo katika moyo wangu sitaweka vitu kwanza, nitaweka Mungu kwanza.
Kou ngoni kwakwa ndiya syindu mbee, niya Ngai mbee.
Amen.
Amen.
Ninaomba kuanzia leo jua kuweka Mungu kwanza.
Niboya ukuma umuthi wiya Ngai mbee.
Mungu akupe neema.
Ngai aunenge mumo
Ukitafuta msaada, wacha msaada wako upatikane kwa Mungu.
wa mantha utethio, eka utethio waku withiwe vala ve Ngai.
Daudi ndipo alisema.
Uu niwo Daviti waisie.
Kwa hivyo tukimtafuta Mungu na ufalme wake, tutakuwa na assurance ya kwamba kama ni vitu zile zingine zitakuja.
Kou twamumantha Ngai na usumbi wake twitha na uo kana ona syindu ila ingi syonthe nisiutwatia.
One bishop akaniambia kwamba hata kama shetani atakuja achukue nini kwako,
Bishop amwia onetha Satani eoka ose chao kwaku
uone ni kama mwewe hiyo kitu kimeenda.
wone ni kana kindu kyu tathi pyu.
Nataka nikuambia kwamba kuna Mungu anajua kukirudisha.
Nenda ukwia ati ve Ngai ula utonya ukikutunga, ve Ngai wisi utungia, ve Ngai wisi kukiete.
Kuna Mungu anajua kuregesha. Kuna Mungu anajua kukileta. Na leo ninakuomba leo, hata kama kuna kitu kilichukuliwa kwako na kikapotea, maana umekuja kumtafuta kwa mlima, Bwana ataregesha.
Na umuthi ni uboya onetha ve kindu kyosie kwaku na chaa nundu ni woko mantha Ngai va Ngai nukutungia, Ngai nukutungia.
Mungu ataregesha. Hata kama kuna kitu ulipewa na ndio kilikuwa mlango cha kuangamiza maisha yako,
Onetha ve kindu wanengiwe na niwe wai muomo wananga thayu waku, kithembeo kyu kiutumika niketha thayu waku uthele.
hiyo madhabahu inayotumika ili maisha yako yaangamie, hizo sauti Bwana
Mawasya asu Ngai nukumamina, nukuthi umamina.
ataenda kumaliza. Nataka tuangalie 2 points mbili alafu nimalize.
Nenda twasisye maundu o eli na tuimina.
Wakati tunatazama Mungu,
Ila tumusiaisya Ngai kana Mwĩai
and we are not looking to men.
na hatutazamii watu.
Wacha uone zile vitu tunapata.
Eka usisye syindu, eka wone syindu ila tukwata.
When we look unto God,
Wakati tunamtazamia Mungu
kitu kimoja tumesema tunapata joy.
twasia kindu kimwe kila tukwataa no utano.
Kitu cha pili tunapata peace.
Undu wa keli ni tukwataa muuo.
Ha? Hiyo ni jambo ambalo nataka tumeisoma pale juu in the Hebrews 12 verse 2.
Nitwasoma undu usu vaa yulu Waibrania 12 mstari wa 2.
Tumeona tukimtazama Mungu,
Twamusiaisya Yesu,
God releases joy.
Mungu huachilia furaha
Pia anaachilia peace.
na no lekasia muma muuo.
Ingine ni contentment.
Ni ile hali ya kuridhika ama kutosheka.
Unajua kuna watu hapa hawatosheki.
Ya ndo mateanea waba ona kwata ngali
Hata akipata gari, naze Mungu nipatie ingine kubwa.
Ngai nenge nginene
Akipata hii, nipatie hii tena.
akwata ki nenge ki kingi
Nataka nikwambie ukipata Mungu kuna contentment.
wakwata Ngai ni kwithaa na kula kwianiwa.
Kupata Mungu unapokea patience.
Wakwata Ngai nukwata ula umiisyo,
Ukipata Mungu utapata patience.
nukwata umiisyo na kwetela.
Na pia ukipata Ukipata Mungu unapata forgiveness.
Wa nukwataa kula kwekewa. Pata msamaha.
Ukipata Mungu unapata wokovu.
Nukwataa utangio.
Nataka niziweke hizo point zote.
Na nang'unenge point isu cionthe.
Ukipata Mungu unapata tumaini.
Nukwataa wikwatio.
There is hope in God.
Kuna tumaini katika Bwana.
Kumaanisha ukienda nje ya Mungu hakuna tumaini.
Kumaanisha wathi utena Ngai vai wikwatio.
Naweza angalia Psalms 123 verse 2.
Yes, Zaburi 123 mstari wa 2.
As the eye of the slaves look, Psalms 123 verse 2. As the eyes of the slave look to the hand of it their master, as the eyes of female slave look to the hand of her mistress, so our eyes look to the Lord our God till he shows us mercy. Huh?
Amen.
Yani that verse is so powerful.
Ina nguvu sana mstari huu.
Maana tunapewa watu wawili
Nondo tunengwa andu eli ba.
ya kwamba beyond as the eyes of servant looks to the hand of their master,
Kama vile macho ya watumishi wa mkono kwa bwana zao.
as the eyes of maid look to the hand of their mistress,
Kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu
so our eyes look to the Lord our God.
humwelekea Bwana Mungu wetu.
Ninajua watu wengi hapa wako na wafanyikazi.
Pe andu mena athukumi vandu ba.
Na kitu kimoja mfanyikazi huangalianga kila wakati
Na kindu kimwe amuthukumi syaisya kilindi ni moko maku.
ni mikono yako. Ni nini wakati wote unamuita?
Ni mabinda onthe wa mwita.
Ni nini uko tayari kumpea?
Ni chao wiyumbanitio munene.
Hata wakati ambao tunamaliza mwezi, wanatazamia mikono yako.
Onela tumina moi mesyaisya moko maku.
Yaani wameweka tumaini lako
Maiyite wikwatio wo mokoni maku.
katika hiyo mikono yako. Ya kwa hata siku ya wakati saa hii ukimuitaita kidogo, anaweza kuwa saa hizo anasema kweli ninaitwa ili niende nilipo.
Wa endea na kumwitanga. Nutonya kwitavya kana embita niketha nikwate musala.
Na ndivyo Mungu anasema macho yetu inapasa kuwa hivyo.
Na nicho kitumi Ngai ukwasya metho maitu mailite kwitha mailio.
Hatuna pahali pengine pa kutazama.
Tuina vandu vangi va kusyaisya.
Wakati jambo gumu limekuja kwako,
Ila undu muito wa kukia.
hivyo ndivyo unapaswa kumwangalia Bwana.
Uu niguo wailite musisya Ngai.
Macho yetu inapaswa kumtazama Mungu
Metho maitu mailite musisya Ngai.
mpaka huruma zake zidhihirike.
Mpaka matei make monekane.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati Mungu anaona kweli umeweka tumaini lake kwake,
Ila Ngai wona ni wiitwo wikwatio waku kwake.
nataka nikuambie hautakosa kuona huruma zake.
Ni kwa kana ndwewa kuona matei make.
Hata kama haukuwa unafaa.
Onetha ndunekia nesa.
Na hiyo kuna mambo mengi Yesu alifanya.
Vena maundu maingi Yesu ekie.
Kama yule mama anaambia Yesu ya kwamba ninahitaji uponyaji.
Ta kiveti kii cha tavasia Yesu ningwenda kuvowa.
Lakini anasema uponyaji kama huu, ama aliita uponyaji kama mkate.
Lakini abwananisio bosio ta mukate.
Akasema mkate kama huu haupeangi watu wa nje ya nyumba ya Mungu.
Asia mukate o ndunengawa andu ma nza wa nyumba ya Ngai.
Mpaka akalete tu maandiko kusema hata umbwa hula mabaki.
Asio na ngiti. Ni saa matiali.
Akajilinganisha na umbwa.
Ebwanania na ngiti.
Akasema hata kama sifai, lakini vile umbwa
Asio netha ndiikia. Lakini ondono ngiti.
hula makoko, hata mimi ninaomba ukanihurumie.
Isa matialio. Onakwa ni ukulia umbiwie tei.
Maana hata umbwa akija mahali pale kukaa ukikula,
Nono na ngiti yoka abalokuila.
yeye uanga ana 100%
Yethe ndethaa na ula uguo mwingi.
ya kusema kwamba utabakisha kitu kizuri umpe.
Ya kwasia kana no utialia no imenenga.
Hata unaweza meza yote
Ona no umelie wonthe.
na yeye atakaa na wewe mpaka ukule.
Nekala naku vau mbakoye.
Na kwa sababu tayari mtazamo wake ni mikononi mwako, aweze kujaza tumbo lake.
Na nundu ni kusyaisye we. No atonye kususia ivu yake.
Hata ukipangusa hiyo sahani, atainuka tu aende.
Ona wabangula isani yu. Ekita kwamuka na hivi.
Si kama tunaweza pata hiyo scenario ya umbwa.
Nisi ano tukwate undu usu na ngiti.
Saa hiyo unakuta umeweka nyirinyiri hapo, umekamatwa na kula.
Yithia wiite liu vau uiya pio.
Lakini ako na patient ya kugojea.
Lakini ina weteli wa kwetela.
Na katika patient unakuta kwamba anatoka mahali pale akiwa ameshiba.
Na katika kwetela yumabu yivonie.
Na ndipo neno hili linasema vizuri
Kyo kĩtumi ndeto ĩkwasya nesa
ya kwamba Mungu tutazamia kila wakati, tuweke macho yake kwake.
kana Ngai nũtũsyaĩĩsye ithyĩ twie metho maitũ kwake.
Na kuombea leo neema ya kutazama Bwana.
Nĩũvoya ũmũnthĩ mumo ũsyaĩĩsya Ngai.
Hatutaingia kwa malalamiko,
Twĩlika thĩna wa nthĩnĩ wa kũteta, kũteta
manunguniko na mambo yote ambayo watu hupitia.
na maũndũ onthe andũ meĩsĩla, tũivikĩa kwa mawathimo
Tunafikia kukosa baraka ama tunazuia Mungu asitupiganie, lakini tutakuwa na wepesi wa kumrudia Bwana wakati tunapitia changamoto.
kana tũisiĩa Ngai kũtũkitĩa, lakini twĩtha na ũvũthũ wa kũmũsyokea Ngai ĩla twĩsĩla mathĩna.
Proverbs 3:7.
Methali 3 mstari wa 7.
Unaweza enda soma hiyo.
Authi usome vandu vau.
Proverbs 3:7 and 8. Na pia 2 Corinthians 1:9. Andika hizo, nataka kwenda kwa haraka sasa.
Wakorintho wa pili 1:9.
Wacha niweze kunileta hizi benefits, some of the benefits. Wacha nimalize na hizi ili tumalize.
Faida kadhaa ka faida za kumtazamia Mungu.
Benefits for looking up to God. Wacha nizilete.
Kai ni munenge sio.
What are the benefits for looking up to God?
Faida ni gani hizo za kumtazamia Mungu?
There are many, but few of them.
Ni mingi, lakini nitakupa chache tu.
It keeps you grounded.
Inakupea ground ama msingi ama pahali thabiti.
It keeps you grounded.
Inakuweka kuwa thabiti. Yes.
Nataka nikupee mstari moja.
Yokunenga muswa umwe.
Psalms 34 verse 4.
Zaburi 34 mstari wa 4.
I sought the Lord, he answered me and delivered me from all my fears. Nataka nikupee Psalms 34, nataka tuende kwa haraka. Wakati tunamtafuta Mungu,
Ila tumumantha Ngai
anajibu
na nũsũngĩa
na anapikia kutuokoa
na nũvikĩa kũtũtangia
kwa vitu mingi zinazotuogopesha.
kwa maũndũ maingĩ ala matũmaa tũikĩa.
Na hiyo kuna reality ya maisha.
Nĩthĩ ve na ũw'o wa thayũ.
Saa zingine unafika hivi hata kwa biashara unasema nianze hii biashara si itachomeka.
Vandu vangi ũvika ũkasya nambĩa biasala ũndũ ũvya
Nikifanya hivi sitakuwa hivi.
neka ũũ kũithi ũndũ ũngĩ.
Wapendwa, kama utaweza kutazama Mungu vile ametunenea leo,
Ethĩwa nũmũsyaĩĩsya Ngai tondũ kũtũnene ũmũnthĩ ũũ,
Mungu ako na uwezo wa kukuhakikishia results kwa kitu chote unafanya.
Ngai ena ũtonyi wa kũkuhakikishia results katika kĩla ũndũ ũkwĩka.
Maana Daudi anasema kwamba mimi nilimtazama Mungu.
Nũndũ Daviti asya nyie nĩnamũsyaĩĩsye Ngai.
Na wakati Daudi aliona Mungu akimjibu wakati wote anaomtazama,
Na ĩla Daviti wonie Ngai emũsũngĩa mavinda ala onthe wamũsyaĩĩasya,
ili jambo lilimweka kuwa na mizizi,
ũndũ nĩwamũnengie kwĩtha ena mĩi
na akaweka moyo wake tumaini wakati wote kwa Mungu.
na anenga wĩkwatyo wa ngoo yake vala ve Ngai.
Akajua hata jambo lote likija namna gani,
Amanya ona ũndũ wĩva woka ve na vala nĩendaa, na nathi vandũnĩ vau nĩngwataa ũtethyo wa thayũ.
kuna mahali naendanga, na nikienda mahali pale napata suluhisho ya maisha. Kumbuka Psalms 46:1 nasema, God is our refuge and my strength, a very present help in trouble.
Aha. Aha.
Kuna vitu zingine hata ukisoma
Ve na maũndũ maingĩ ona wasoma
unaona hali ya kutumaini katika Bwana,
wĩona wĩkwa wa kwĩtha hali ya kwĩtha na wĩkwatyo vala ve Ngai, nũndũ nĩna vandũ va ĩvitha,
kwa sababu niko na mahali kwa kujificha, mahali pa kupata nguvu.
vandũ va ũkwata vinya.
Nilikuwa nasema mahali pengine vile nasema kwamba look unto the God and receive his strength.
Mtazamie Mungu na upokee nguvu zake.
Tafuta Mungu na utapokea nguvu zake.
Mumanthe Ngai na no kwata vinya wake.
Na hiyo ni jambo ambalo ilimfurahisha kwamba ukimtafuta Mungu, ukimwendea Bwana,
Wathi vala ve Ngai kana wamumantha Ngai, kwina vinya, kwina utonyi.
kuna nguvu, kuna uwezo. Kwa hivyo jambo, one of the benefits ni kwamba when we look unto Jesus, we get grounded,
Tunapomtazamia Yesu tunapata misingi thabiti, ama tunaingia ndani kimizizi, tunapata ujasiri.
we gain confidence.
We connect ourselves to his promises.
Tunajikusanya zaidi katika ahadi zake.
Jambo la pili,
Ũndũ wa kelĩ,
we receive love.
tunapokea upendo.
Tunapokea upendo.
Tukwata wendo.
Jambo la tatu tumeona humility.
Unyenyekevu.
Wakati tunamtafuta Bwana,
Ĩla tũmũmantha Ngai,
tunapokea humility.
nĩtũkwataa wĩnyivyo.
Na jambo la mwisho ni kwamba tumeona kwamba we receive peace.
Tunapokea amani.
Kuna watu wengi wanatumikia Mungu
Pena andũ meũmũthũkũma Ngai
lakini hawana amani.
lakini maina mũuo.
In the book of Isaiah 26,
Isaiah 26
3 and 5.
mstari wa 3 hadi 5.
Biblia inasema, you will keep in perfect peace all who trust in you, all whose thoughts are fixed on you. Angalia hiyo andiko vile Mungu anasema how God gives you peace.
Vile Mungu anakupea amani.
Na kuna watu wengi wanasema sina amani.
Andũ aingĩ masasya ndina mũuo.
But when you have this word in your life, that is 26:3 inasema, you will keep him in perfect peace. It's not only peace, but also perfect peace. Amen.
Mũuo mwĩanu.
Whose mind is stayed on you. Because of what?
Nũndũ wake.
You trust he. Huh? You trust because he trusts in you. Huh? Kuna vile Mungu unaweza tembea na yeye
Ve ũndũ ũtonya kũendania na Ngai akwĩkĩĩe na avikie kũnenga mũuo thayũnĩ waku.
akuamini na afikie kukupa amani katika moyo wako. Na hakuna mtu anaweza fanya kitu chochote bila kuwa na amani.
Vai mũndũ ũtonya kwĩka ũndũ ona wĩva vate mũuo.
Angalia familia haina amani.
Sisya mũsyĩ ũla ũte na mũuo.
Angalia mwanadamu yote hana amani.
Sisya mũndũ ũla wonthe ũte na mũuo.
Hata yeye mwenyewe hawezi kujipenda.
Onake ndatonya kwĩyenda we mwene.
Anajilalamikia kwa kila njia.
Ekalaa akayĩte kwa kĩla ũndũ.
Lakini wakati Mungu anapata kuona moyo wako
Lakini ĩla Ngai ĩla wavikia kuona ngoo yaku kana ũwĩ mũsyaĩĩsya we, ũu nĩw'o ũvikĩaa na kwĩka.
kwamba ni wewe unamtazamia, hivyo ndivyo hufikia kufanya. Na ninaomba ya kwamba nikimalizia mahali pale ili tukule meza ya Bwana pamoja,
Na nĩvoya ndivikia vandu vu nĩketha tose Lord's table kana ũmũnthĩ ũũ
ya kwamba siku ya leo tunapoenda kugeuza macho yetu
tũithi kũvĩndũa metho maitũ
tayari tumtazame Bwana.
tũmũsyaĩĩsye Mwĩai.
May the Lord give us peace.
Bwana na atupe amani.
May the Lord help us to remain humble.
Bwana na atusaidie kutulia na kuwa wanyenyekevu.
May the love of God
Na upendo wa Bwana ikae katika maisha yetu.
dwell in our life. May our life be grounded in the Lord.
Na maisha yetu yatiliwe misingi katika Mungu.
Hizo ndio mambo ambayo ninaomba Mungu siku ya leo.
Asu nĩmo ala maũndũ ngũkũlya Ngai ũmũnthĩ.
Licha ya mambo mengi Mungu anafanya, ninapoenda kuwaombea, ninatamani ya kwamba Mungu aweze kufanya jambo katika maisha yetu.
Ĩũlũ wa maũndũ maingĩ ala Ngai ũkwĩka, ndithi ũmũvoyea. Nĩmboya kana Ngai athi kwĩka ũndũ mathayũnĩ maitũ.
Kuna watu watatiliwa nguvu.
Ve andũ mekũthi kũnengwa vinya.
Kuna watu imani yao ilikuwa imekufa,
Ve maũndũ mwĩko woo ũnaĩ mũkw'ũ, lakini Ngai nũkũthi ũthayũũkya.
lakini Bwana anaenda kufufua. Kuna watu wamepitia katika shida, na maana Mungu ametutazamia kutuambia siku ya leo,
Ve andũ mesĩlĩte mathĩnanĩ, na nũndũ Ngai nĩwatũsyaisye kũtũtavya atĩ atwete ũtũtavya kana tũmũsyaĩĩsye nowe, tũmũsyaĩĩsye kwa maũndũnĩ asu onthe.
ametuleta kutunenea kwamba tumtazame yeye, tumwangalie yeye kwa hizo vitu vyote, na ako tayari na ako na nguvu za kutuponya.
Ena vinya na nĩwĩyũmbanĩtye ũtũvosya,
Ako tayari kutuondoa mahali pale.
na nĩwĩyũmbanĩtye ũtũvetanga vandũnĩ vu.
Nataka niongee na wewe ambao hauna amani.
Nenda ũneena naku ũte na mũuo.
Nataka nikuongee na wewe ambao unapitia mambo ambayo inaleta machozi.
Nenda kũneena naku kwĩsĩla maũndũnĩ maũnenga methoi.
Nataka niongee na wewe ambao tumaini lako limeondoka,
We wĩkwatyo waku ũvetangĩtwe, kana ũmũnthĩ Ngai nĩwaete wĩkwatyo.
kwamba leo Mungu ameleta tumaini. Hakuna kitu ambao hawezi regesha.
Vai kĩndũ atatonya ũtũngĩĩa.
Hakuna jambo hawezi kutatua.
Vai ũndũ ũtatethya kana ũtatetheka.
Natamani imani yako inuke katika Bwana.
Nenda mwĩkĩo waku wambate na ũimũsyaĩĩsya Ngai ũla watũkuĩe.
Umtazame huyu Mungu aliyotubebea laana,
Iye iumo.
Pale msalabani.
Vaya ngelanioni.
Akasema, "Nimechukua laana zako."
Asya nĩnosa iumo syo.
Hautatembea na laana.
Ndwĩthi ndwĩtembela kĩumonĩ.
Aliposema pale msalabani, Yote yamekwisha.
Asya vaya ngelanioni. Onthe nĩ mathela.
Hata magonjwa alimalizana naye.
Ona mowau nĩwaminanie namo.
Umaskini alimalizana naye.
Ũkya nĩwaminanie naw'o.
Mambo yote unaona watu wanapitia, Alimalizana naye.
Maũndũ onthe ala ũkwona andũ mayĩsĩla. Nĩwaminanie namo.
Na ndipo anatamani leo, Ndani ya moyo wako, Uweze kumtazama.
Na nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ ekwenda. Nthĩnĩ wa ngoo yaku.